Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Karibu kwenye open mic. Yes, na leo nipo na my brother Nelly Wangu. So ni brother ambaye anafanya vizuri sana upande wa social media.
Yeah.
Inakuaje mzee, uko poa?
Fresh kakaje?
Mama anakaaje? Hali ya hewa anasemaje kipindi hichi cha winter? Snow ni hatari sana. Upande wenu uko vipi?
Nahisi muda huu inasoma sifuri kabisa. Inaenda kwenye minus. So poa nje.
Sio poa.
So poa kabisa.
Wewe ukiulizwa kati ya kipindi cha joto na kipindi hichi cha baridi, upande wako kipi ambacho kidogo unaona ni nafuu, yani unapendelea zaidi?
Bro, da miaka 9. Naishi joto tu. Mi sijawahi kupenda baridi.
Ah, baridi haizoeleki ni
Inanibidi tu nitafanya. Ya, tumezoea Dar es Salaam pale miaka yetu nenda rudi ni joto tu. No baridi. So hii hali ya Marekani inatutesa lakini sema ndo kuna hela utafanyaje?
kweli kabisa. Yaani inatakiwa kuzoea tu. Ila siku hizi nimeona una post posti, kuna sijui wakina mama hawa wanashangilia snow na nini.
Ya,
Ile linakaaje? Una neno gani upande wao?
ugeni pia hata sisi tulishangaa, unajua kwenye maisha yako tujawahi kuona snow. Tumezoea kule kwetu tu vibarafu vidogo vidogo tunavita lukungu lukungu lukungu. Sasa huku barafu inadondoka muda wote ule, lazima uwe surprised kama vile kama ule mama mimi si mimi
Naona kabisa hadi tuseme mabibi wanashabikia, yaya anajimwaga tu.
yeah. Mi snow yangu ya kwanza nilipigwa mwaka 2020 siku naingia tu Chicago pale.
Okay.
Nilipigwa snow sio ya kawaida kwa sababu kutoka Chicago kufika mpaka hapa ninapoishi nilikuja kwa basi. Kwa hiyo muda ule tunakaa kituoni pale tunasubiri basi ipo kwenye foleni. Ah, mbona ndo siku yangu ya kwanza nilikaribishwa Marekani ile.
Yeah. Ah, kweli kabisa. Wewe unadhani ni kwa nini asilimia kubwa watu wakikutana na snow ndo first time wanakuwa wanafurahia sana yani.
Ni mazingira
Anatamani alale kwenye snow.
ambayo ulikuwa unaona kwenye TV, sasa hivi unakuwa unaiona live, lazima iwe hivi.
Oh, yeah. Yeah, iko live kabisa.
Yeah.
Wow. Noma sana. Yes bro, nakuvutia wewe kwenye open mic kwa sababu ya kuna kitu ambacho kimetikiza sasa hivi upande wa wasanii. We ni mdau wa industry wa siku zote, wa muda mrefu, upo kwenye industry, unaelewa sana vizuri sana huo mziki wetu, niseme hivi, ama industry kwa jumla. Sasa huu ni mwisho wa mwaka, ndo mwaka hivyo nakaribia kukatika 2024.
Yeah.
Kuna caption ambayo uliposti kupitia page yako ya Instagram. Kabla ya kuendelea, itabidi kwanza nisome ulichokiandika, na kuna majina kabisa ukatagi pale, sababu nakuelewa wewe, unaga chembe chembe za uoga, kwa sababu hawa wasanii wetu kidogo ukiwagusagusa inakuwa kama unajenga bifu na nini, wana mind na mambo kama hayo.
Yeah.
Yes, uliandika kitu kama hichi, yuko wapi Matt Classic?
Yeah.
Yuko wapi KG 12 wa Fireaway? Yuko wapi Chidi Boy wa Kaba? Yuko wapi Ray Chris wa Losing You? Yuko wapi K-Light wa Kilemba? Kuhusu Afri Simba tumpe muda bado, mgeni anasoma mazingira. Hao wasanii wote niliowataja hapo, they are so talented, ila leo kiko wapi? Mziki unaenda na matukio, ndo Harmonize kila siku ana trend, maana hatoi wimbo kila siku. Bila kuwa active na matukio kwenye sanaa, hakuna popote tunaenda. Yes, kama nilivyosema, we ni mdau wa muda mrefu kwenye hii industry. Ulishazungumza vitu vingi, unaelewa industry ilipoanzia mpaka hapa ilipo.
Yeah.
Kwanza nahitaji kufahamu kabla sijaenda mbali sana, kuandika kitu kama hichi, ukaandika ukatagi mpaka na baadhi ya wasanii uliowatagi, japokuwa industry na wasanii wengi, nini ambacho umeona zaidi na kitu gani kilikupa hasira kuandika kama hii?
Yeah.
Hii caption inaonyesha una hasira sana kuhusiana na industry yetu.
Yeah bro, kwenye hili ningeomba unipe muda kidogo nilifafanue.
Yes.
Ambao uniache kabisa kwenye hili niongee.
Karibu. Karibu sana.
Mziki wetu unasikitisha sana. Mimi na kawaida kila mwisho wa mwaka natoaga ngoma zangu 10 nilizozielewa sana. Nimekuja kukaa chini nazifikiria ngoma 10 za mwaka 2024 mpaka na yani nashindwa, ni chache sana. Ngoma 10 nzuri ni chache sana. Hivyo tuna wasanii wengi sana, tukihesabu anaweza kafika 50 sasa hivi au 40.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwenye wasanii 40 kutoa hiti 10 tu ni shida. Hapo ujue kuna shida mahali. Kaka, wasanii wetu hawajui nini anachokifanya. Mimi nishachoka, tushachoka tunaosupport muziki kutambulisha kila siku, kutambulisha msanii, kwa sababu tuna kazi tu ya kutambulisha wasanii kila siku. Kwa nini nasema kuwatambulisha kila siku? Wasanii wetu hawajui nini anachokifanya. Kwa sababu gani? Msanii anaweza akaja akakulaumu wewe kama Didas TV.
Yeah.
TV zetu za Marekani hazitusupport. Okay, hazikusupport, unafanya nini mpaka TV kusupport? Yaani wewe unachokifanya ni nini? Yaani msanii unategemea tu, unakaa kimya, ukija new song ya post. Okay, baada ya hapo unachokifanya ni kitu gani kingine?
Hamna cha ziada.
Kaka, Recho, Donna, Jenny, Pamela wana trendi kuliko wasanii. So sad. Yaani kitu ambacho kinasikitisha sana. Wasanii wetu wako wapi? Na huku waliko wanafanya nini? Msanii wetu, kwa nini nimeandika hiyo caption? Hii ndo sababu sasa. Wasanii wetu anaweza akatoa wimbo leo, anakaa kimya miezi 3, 6, wengine mpaka mwaka. Hakuna wimbo mwingine mpya, hakuna chochote kile, hakuna hata kuposti picha kwenye IG yake. Akirudi tena new song. Bro, ina maana wewe utakuwa underground miaka mingapi? Yaani utakuwa new kama msanii wewe ni muda wa miaka mingapi? Hakunaga industry ya hivyo. Industry yetu haina matukio. Sasa sisi tuliojitolea kusupport wasanii wetu, tutakusupport unafanya nini?
Okay.
Yaani ni kitu gani unachokifanya? Msanii huna kitu new. Msanii ukiki, msanii una tukio lolote lile. Yaani kila siku mimi nitakuwa na kupost new song tu, new song tu. Hakunaga mziki hiyo. Ndio nilichokuwa nawaambia. Hakunaga msanii wa aina hiyo. Hayupo duniani, hajawahi kutokea. Ndio maana hapo nimeamua kuwapa mifano ya msanii kama Harmonize, msanii kama Wizkid na Davido, kila siku wanatukana na Twitter. Ili ni kwa sababu gani? Zile si kiki tu.
Yeah.
Diamond na Zuchu wanaachana kila siku,
Wanatengeneza sana kiki yani.
wanaachana kila siku, wanarudiana kila siku.
Wanarudiana. Yeah.
Ili si kiki.
Yeah. Drama hizo.
Sasa wewe nani msanii, wewe nani kueneza 1K tu mpaka uboost unashindwa kutengeneza kiki? Basi acha mziki, acha kuharibu hela. Hicho nilichokuwa nataka kukimaanisha.
Yeah.
Kuhusu hiyo caption hao wasanii niliowataja juu, yuko wapi Kelight wa Kiremba? Yuko wapi KG Telvo wa Far Away? Yuko wapi Martin Classic na hiti zake zote? Yuko wapi Reckless na Losing You? Na wasanii wengine kibao. Hiyo
Yaani wamepotea yani.
nimetaka kuwa alert wasanii wa sasa hivi, nimewapa warning. Yaani nyinyi msijione mpo talented sana kuliko hawa. Hawa wako talented kweli kweli, lakini kilichowafanya wapotee ni ile wakitoa ngoma kwenye impact kwenye jamii haina impact yoyote ile. Ina maana kila siku anakuwa new, kila siku anakuwa new.
Okay.
Mbona mimi natoa ngoma nyingi lakini haziendi? Sasa kwa nini haziendi ngoma hizo? Ni kwa sababu wewe mashabiki wanakusahau. Huwezi kuwa msanii miezi 6 huna tukio lolote, mashabiki watakusahau. Huna ngoma kali ya ajabu sana, lakini hata matukio pia huna.
Yaani matukio pia ni kitu cha kukosa. Msanii unashindwa kuandaa matukio. Msanii unatakiwa uwe 24/7 active kupitia matukio yako. Sasa wasanii wa aina hiyo sisi hatuna. Ngoja nikupe mfano mmoja.
Yeah.
Gaspar ni msanii mzuri sana.
Ndio. Ni kijana yupo vizuri sana.
Yuko vizuri sana na ngoma zake nyingi sana zimeiti sana mwaka huu.
Yeah.
Jaribu sasa kutofautisha sasa. Gaspar ambaye ametoka na Working Boy na huyo Gaspar wa sasa hivi, grafu inapanda inashuka,
Ni kama inashuka fulani.
kama inashuka fulani eh?
Yeah.
Shida ni nini? Na wakati ni msanii yule yule,
Ana matukio.
huna matukio yani msanii upo
Yeah, watu yani kwa kifupi anajulikana akishatoa ngoma ndo anasikika yani. Tuseme hivyo.
baada ya ngoma.
Baada ya ngoma kimya, anakaa kimya, anapotea.
Sasa mtu hawezi kukusikiliza kila siku, mtu hawezi kusikia wimbo wako kila siku.
Yeah.
Akina Diamond wana nyimbo 200 zinafika sasa hivi, lakini kila siku huwezi kumsikiliza Diamond, never.
Yeah.
Kuna vipindi vinapita hata wiki hujui kumsikiliza Diamond, lakini matukio yake unayasikia kila siku. Mimi sijui lini nimewahi kuplay wimbo wa Harmonize, sijui kwa sababu mimi sio mshabiki wa Harmonize, lakini ukifungua tu YouTube, Harmonize leo kafanya hivi, Harmonize leo kafanya hivi.
Yeah.
Hata kama umpendi, umsikilizi, lakini matukio yake utakutana nayo tu, iwe Instagram iwe wapi, itakuonyesha tu Harmonize yupo, hata kama umsikilizi. Sasa wasanii wetu hilo hawana. Leo hii Gaspar wa Working Boys na Gaspar wa sasa hivi, grafu inashuka kuliko kupanda. Hiyo ni hii, yani ni yale yale mapigo tu kwenye industry. Hilo ni pigo kwenye industry.
Yeah.
Hatufiki popote, na ndo generation ambayo tulikuwa tunategemea. So hiyo caption nilitaka kuwa alert akina Gaspar, usijikute wewe upo talented sana kuliko akina Martin Classic. Usijikute wewe ni maarufu sana kuliko akina Martin walivyokuwa before. Lakini leo kiko wapi na umaarufu wao? Tulijaribu kuambia, wakatuambia mimi siwezi kufanya kiki, mimi tu mziki unaongea. Wewe nani? Chris Brown anafanya kiki na Rihanna, wewe nani? Akina Diamond wanaotoa ngoma ndani ya masaa kadhaa 1 million views wanafanya kiki.
Yeah.
Okay, wewe Martin ni nani? Wakati tunawaambia hilo hawakutaka kutuelewa. Okay, leo kiko wapi?
Watu
Ndo kama akina Gaspar.
yeah.
Unaweza ukaenda kwenye akaunti ya Gaspar inakaa miezi mitatu ni hamna hata posti mpya. Unaweza ukaenda kutafuta hata picha kwenye akaunti ya Gaspar upati picha mpya, upati.
Ana picha, ana aposti hata picha zake, yani kama picha mbili tatu hivi.
Haposti hata picha zake. Ina maana umetoka leo tu Gaspar unajifanya Chris Brown, unajifanya nanili Wizkid. Yule Wizkid hakuwa Wizkid bahati mbaya, amefanya kazi. Sasa na Wizkid wake wote ule mpaka leo anafanya kiki. Sasa wewe nani usikilizwe kila siku?
Yeah.
Haiwezekani. Msanii analindwa na matukio. Ndio kitu ambacho mimi najaribu kuambia wasanii wetu. Mkiendelea kuwa active kwa mashabiki, mashabiki watawazoea. Mashabiki wakiwazoea, utakuwa active akilini mwao kupitia nini? Matukio unayoyafanya, na sio yani huna chochote kile unachokifanya, unategemea tu ukirudi new song. Hakunaga msanii wa aina hiyo na hajawahi kuwepo.
Yeah. Oh yeah.
Ndio maana nimewapa mfano wa Harmonize.
Una
Mimi sio mshabiki wa Harmonize kabisa.
lakini kila siku habari zake unazipata.
Na sijui hata mara ya mwisho lini aliwahi kutoa wimbo.
Yeah.
Sijui kama hata ametoa nyimbo ngapi ndani ya miezi hii.
Lakini Unamfahamu kupitia matukio na kila siku habari za Harmonize.
Ukifungua Instagram Harmonize ili kwa Kajala. Ukifungua YouTube utasoma tu caption pale tu Harmonize kafanya hichi kafanya hichi. Diamond na Zuchu kila siku Wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Ili ni nini? Si kiki.
Mhm.
Sasa wewe nani usifanye kiki? Nachokiona mimi, hawa akina Gaspar ni kule kule kwa kina Martin waliko, kwa kina KG Telvo waliko.
Ya, unadhani nini tatizo zaidi mpaka tuseme tuna industry pana sana, wasanii ni wengi sana, kusipatikana hata mmoja ambaye labda ambaye amezingatia hilo swala la kutengeneza matukio au hizo kiki?
Yeah.
Unadhani shida nini kubwa zaidi? Why hawawezi hivyo vitu?
Sio eti hawawezi,
Yeah.
wanaweza sana tu, wanaweza sana tena, wanaweza sana tu.
Yeah.
Shida wanataka wasanii wetu wako hivi, wanapenda amke leo na leo hii hii yawe Wizkid.
Mhm.
Anataka alale leo, akiamka kesho amekuwa Diamond.
Mhm.
Diamond hakuwa pale bahati mbaya, na Wizkid hakuwa pale bahati mbaya, na wewe kufika pale inabidi ufanye kazi kweli kweli.
Kazi kabisa.
Sasa wewe sio uamke leo tu uwe Wizkid. Nitakupa mfano hapo hapo kwa Gaspar.
Yeah.
Mimi namfuatiliaga sana. Yeah, namfuatilia pia Wizkid sana. Nenda kaangalie posti za Wizkid. Ndo kitu hicho hicho anachokikopi na kupesti Gaspar.
Mhm.
Wizkid ana aina mbili za kuposti. Song is out, basi.
Bas.
Au song is coming soon.
Ehe.
Basi anaweza akakaa na miezi aposti chochote.
Bas. Haposti chochote, noma sana.
Yeah. Huko ndo Gaspar anakoelekea. Sasa Gaspar, huwezi kuamka leo na kesho ukawa Wizkid. Wizkid hakuamka leo tu na kuanza kuweka posti moja imeisha hiyo, hapana. Katoka mbali.
Mm. Yeah.
Katoka mbali.
Safari ndefu kabisa. Yeah.
Na ukienda kuangalia followers wa Wizkid wewe umeona kitu kama hicho. Sasa ukijaribu kuambia wasanii wetu kitu kama hicho, unaonekana wewe ndo una chuki. Kwenye industry yetu tuna msanii mmoja tu ambaye anajitahidi kwa matukio, Nanare.
Mhm. Yeah, Donna.
Msela Ola akiamua la kwake anaamua, na ndio maana wasanii wenzake wanamcheka sana, lakini na kuhakikishia hili,
Yeah.
Nanare kwa sasa ni maarufu kuliko wasanii wengi sana tunaoamini wana vipaji vikubwa sana kuliko Nanare.
Mhm.
Lakini Nanare anaupiga mwingi sana kuliko wasanii wengi sana. Bitter truth, lakini tuimeze hivyo hivyo. Ni ukweli ambao wasanii wetu hawapendi kuambiwa, lakini yule jamaa akija na mambo yake anakuwa on trend kuliko wasanii wengi sana.
Mhm.
Nanare atengenezi tukio lake, msanii mwingine aende kutengeneza tukio lake, na la Nanare linaenda kuliko wasanii wengi sana. Lakini wanamcheka yuko talented sana, sawa, yuko talented sana, lakini sana trend kuliko wewe ambaye uko talented kuliko yeye.
Yeah, labda wanahofia labda akitengeneza tukio ataonekana labda ndo kaishiwa kabisa, amekuwa mtu wa makikikiki. Watu wanabezi hivyo, labda wanahofia kubeziwa leo.
Sasa wewe, okay. Sasa wewe ndo wa kwanza, kama akina Diamond ndo wanayafanya, wewe nani?
Mhm.
Pili, na kukeep in touch na kukeep active every time wewe na mashabiki zako. Basi hata kama hutofanya tukio, jitahidi hata kwa 5% kuonyesha real life yako. Yani mi a part of music, mimi fulani, mimi Gaspar, mimi Johnny Boy, mimi Big Sadi huwa naishi hivi. A part of music.
Mhm.
Hiyo pia sio kiki.
Yeah.
Part of music, mimi huwa naishi hivi. Na sio tu kila siku new song link hiyo, kila siku new song link hiyo. Okay, utanitumia mimi linki, nitaposti mara ya kwanza, mara ya pili, isimeisha hiyo.
Imeisha hiyo ya.
Kuja kukuposti tena kwa tukio lingine ni mpaka baada ya miezi mitatu minne, new song.
New song.
Hauwezi kwenda popote, hatuwezi kwenda popote.
Yeah. Okay.
Kuna muda huwa tunawakipu. Mimi kuna vitu ambavyo huwa navifanya maksudi.
Kuna vitu ambavyo kabisa huwa navifanya maksudi. Hili la Recho, Donna, Jenny, Pamela, mimi nimelifanya maksudi.
Maksud. Ah.
Kuna vitu wanavikuza maksudi.
Alafu limeteka industry sana, yaani kila mtu anazungumzia Recho nini na nini na nini.
Ehe. Sasa huwa nataka kuonyesha wasanii wetu ya kuwa
Yeah.
tukiendelea kuwa na matukio tunaweza tukakipu mashabiki tunao ambao wanaweza wakatufuatilia.
Yeah. Mhm.
Kama tu hao akina Recho nini wana trend na wana chochote kile wanachokifanya mjini hapa. Sasa wewe ambao unataka kufanya unashindwa wapi? Wewe ambao unataka kufanya unafeli wapi?
Okay. Mhm.
Huwa ni vitu ambavyo mimi huwa navikuza maksudi na namna yangu ambayo mimi naweza kuvikuza. Nina namna yangu ambayo nikifanya najua nitafanya hapa, nitafanya hapa, nitafanya hapa. Nitagusa hili, nitagusa hili. Hichi kitu lazima kitakuwa kikubwa sana.
Yeah, lazima kitaenda mjini tu hicho.
Lazima kitaenda tu, upende usipende utakisikiliza tu.
Yeah, okay. Yeah.
Sasa kama hao wanafanya hili, hao wasanii wetu wanashindwa wapi?
Mhm.
Hicho ndio kitu ambacho mimi huwa kinanisikitisha sana kwenye industry yetu. Na ndio maana mimi nasema kama msanii hautotaka kwenda kama vile industry inavyotaka, acha kuharibu hela yako, kwa sababu hautafanya lolote lile.
Yeah.
Kuna kitu anakuuliza sasa, kiki itanisaidia nini? Acha sasa hapa sasa niwape elimu kidogo. Wewe kama msanii, kiki moja itakupeleka viral, itakuongezea mtaji wa mashabiki wanaokupenda na wasiokupenda.
Hiyo kupenda.
Usitegemee kila mtu atakukubali, hapana. Ile ukiongeza maadui wengi sana, mafanikio yanakaribia.
Mhm.
Kwa hiyo utaongeza wanaokupenda na utaongeza wasiokupenda. Kuna watu tu wanatamani waje kuona huyu mtu kafanya nini, kafeli, kafaulu.
Mhm.
Sasa si akija kuona sikaongeza idadi.
Kweli kabisa.
Sasa ukiongeza watu, madili hapo utapata. YouTube haina hela. Hii YouTube inayokupa dola 200, dola 500 wanaoenda viral zaidi, dola 100 wengine. Okay, unashuti video bei gani?
Pesa ndefu sana.
Sasa kama unashuti pesa ndefu afu YouTube inakupa dola 200, dola 300, dola 400.
Hamna faida hapo. Ah, yaani hapa hupati chochote.
Sasa ina maana sasa kama upati chochote unaimbia nini? Si heri uache mziki.
Yeah.
Sasa ili sasa uje kufaidika sasa, unatakiwa ufanye nini? Si uongeze fan base ili madili yawe mengi, ili uje kubahatika upate madili. Sasa hayo madili utayapata vipi?
Mhm.
There is no way. Kwa hiyo hawa wasanii wetu ambao wako on top, nimetaka kuwakumbusha tu pia hata kina Martin Classic, akina KG Telvo mwaka 2020 19 huko walikuwa on top kuliko hata nyinyi,
Kweli kabisa.
wakachezea fursa. Leo kiko wapi? Umeona? Kwa hiyo huu ni muda ambao watu wanawazingatia, na kama watu wanawazingatia, wazingatieni na nyie.
Mhm.
Mashabiki wanapenda vitu, yani ukiamka umefanya hili, ukiamka umefanya hili, sijui na nini, hili limekuja, hili limetoka, hili limekuja, hili halijapoa linakuja hili. Sasa wewe msanii hata kuposti tu picha zako taabu. Hiyo fanbase unaigain vipi? Hivi bro, unajua kwa nini Gaspar hana followers wengi sana? Unajua kwa nini?
Ah, na shida nini yani? Sababu inaweza ikawa nini kubwa?
Account haiko active.
Haipo, yani haipostiwi, yani imelala, imepoa.
Account, yani mtu akienda kwenye account ya Gaspar anachokiona ni kile kile ambacho aliposti miezi miwili iliyopita. Okay, what's the point of following this guy? Umeona kitu kama hicho?
Unadhani huo ni uvivu wa kupambania hicho wanachokifanya, ama ni vile tu ni ile kiburi ya kusema ah, watu wananishobokea basi nimejipata, au ni uvivu wa kufanya kazi?
Hicho ulichokisema cha pili hicho.
Aha, kiburi.
Bro, Ndo point iko hapo.
Naweka kiburi kabla hujapata chochote kwenye kazi unayoifanya.
Hicho ndo yani kujiona wewe ndo unaweza sana kuliko wengine. Hapana, nawakumbusha sasa, hata pia kina Chidi Boy walikuwa maarufu na wenye vipaji kubwa, leo kiko wapi?
Hata yeah, walikuwepo hapo, yeah. Mhm.
Hakuna chochote kile wanachokifanya, wameisha. Yani bofu wangu Chidi Boy ameisha, Martin ameisha. Sasa hivi kamia kwenye Injili, Martin katoa kwaya ambaye anaisikiliza mwenyewe.
Kaachia songi mpya pale ya sijui Mungu nini kumsifu Mungu ya, nimekutana nayo.
Kuisha kule, dalili za kuisha zile. Nilimualert sana,
Amehamia kama Manti Classic.
nimemualert sana yule blaza yangu, bro, una fursa kwenye hii jamii, itumie vizuri. Nilionekana mbaya mimi.
Ah, Mwamba alikuwa anakubalika sana. Manti Classic hatari sana yo.
Martin Classic alikuwa anakubalika sana. Chidi Boy was the one of the favorite artists.
Yeah,
Wamechezea fursa, kiko wapi?
kweli kabisa.
Mimi nawaambiaga kitu kimoja, usidanganywe na unatoa wimbo unafika K50, K30, zinaweza zote zikawa real au boost. That's true. Unaweza ukawa huja boost, ni views real. Haya, ukiandaa event yako wewe unaweza ukapata watu hata K1.
Ya, sio rahisi.
Sasa mbona pale una K100, una K200?
Mhm.
Watu wengine wanapita tu, YouTube inaanza kucount baada ya sekunde 30 ina count views. Kwa watu wengine wanapass tu. Kwa unatakiwa ukeep in touch na mashabiki zako. Wasanii wetu hicho bro ndo kitu pekee ambacho hawana na ndo kitu pekee ambacho kinaichelewesha industry yetu. Sasa hivi nikiposti tukio la Donna hapa, niposti picha ya Donna hapa, niposti tukio la msanii hapa la new song ama tukio ya new song,
Yeah, yeah.
la Donna linaenda kuliko la msanii. Hiyo ni so sad kwenye industry yetu.
Na wakati msanii ndo anatakiwa awe na nguvu, wale wote wamtegemee yeye.
Wantegemee yeye.
Yeah.
Sasa kama mimi naweza kuposti kitu cha ujinga ujinga wa Jeni na ukahenda na ukanipa na ukaniongezea followers, lini mimi nitakumbuka kuposti kitu cha Chidi Boy?
Ni kuwasahau kabisa.
Haiwezekani, kwa sababu sitagain chochote. Na hii ni win-win situation, wewe msanii win na mimi ni win.
Yeah.
Hicho ndio kitu pekee ambacho kimeangusha industry yetu. Msanii sasa hivi hata akiweka ile Insta story, mimi nikichukua ile Insta story nikirepost kwenye page yangu haiendi. Kwa sababu gani? Watu wanakufahamu huyu naye nani? Ina maana tu kila siku sasa tuko hapa kwenye kazi ya kutambulishana kila siku sasa, which is wrong, which is haiwezekani. Na hii tabia wasanii wetu wenyewe ndo wameifanya iwe hivi.
Mm.
Tuna kazi kubwa sana ya kufanya bro. Mimi sijui kama ni generation hipi ambayo itakuja kutuinua. Sioni, kwa sababu watu wanaanza kulewa ustaa baada ya kuanza kuona okay, wimbo wangu umefika 10K, imeisha hiyo,
Imeisha hiyo, anajikubali basi nimemaliza.
nimemaliza hii, imeisha, sina yani, sihitaji tena kuna mifano kibao ya wasanii kibao naweza kukutajia hapa,
Mhm.
lakini ukiwagusa tu unaonekana wewe ndo adui, ukiwagusa tu unaonekana wewe ndo adui.
Yeah.
Hivi hivi bro, unajua huu wimbo waliotoa Auto Music ni mkubwa sana huu Ambocha Limba na Belami.
Auto oh yeah, ndio.
Unajua ule wimbo ni mkubwa sana.
Aha.
Kwa nini haujaenda kwa nini haujaenda kama Bongwana wote?
Ndo hivyo, ni kama tena ndo ameanza kujitambulisha, ni kujitafuta.
Unaweza kuona ndo niko hapo.
Yeah.
Yaani tena ni kama tena ameanza kuwavuta watu. Ukisema hilo unaonekana mbaya wewe. Hatuwezi kwenda
Unawachukia, unachuki nao.
kwa staili hiyo. Yeah. Yaani ni kama vile tena ndo kaanza kujitambulisha upya kwa mashabiki. Kwa namna hiyo hatuwezi kwenda.
Lakini ule wimbo wa Aliboy Amboti ni wimbo mmoja mkubwa sana.
Kweli kabisa.
Why haujaenda hata robo ya Wongwana Bote? Why? Yaani msanii wewe mwenyewe jitathmini, why haujaenda hata robo ya Wongwana Bote?
Wasanii kwanza hawaonekani.
Nitakupa tu mfano tu.
Yeah.
Umekutana leo na Gaspar. Wewe kama mwandishi wa habari utamuuliza nini?
Hamna cha kumuuliza. Kwanza mwenyewe hata ukimbia wewe naye vipi?
Wewe unaye vipi? Una cha kumuuliza. Okay, leo hii ukutane na Auto Music, utamuuliza nini?
Yeah. Tofauti na nyimbo hamna kingine.
Tofauti na nyimbo hakuna kingine. Okay, baada ya wimbo utamuuliza nini? Kwa hiyo mashabiki tu watakaa tu wanasikiliza sikiliza wimbo tu, wimbo tu, wimbo tu.
Hamna.
Haiwezekani. Kuna matukio ambayo unatakiwa ufanye ili ukienda kwenye interview, lile tukio lile ulilolifanya ndio utakaloulizwa, kile utakachokijibu pale ndio kitaenda viral.
Nikubebe.
Yule mtu sasa ambaye hakujui akija kukufuatilia, oh, kumbe ni msanii huyu, ndo ngoma yake, kwanza kwanza niisikilize, unaanza kugeni watu hivi.
Yeah.
Lakini wasanii wetu ukikutana nao utawauliza nini?
Changamoto sana. Yeah.
Hawana chochote ambacho utakachowauliza. Ndio maana industry yetu inazidi kurudi nyuma na tunazidi kurudi nyuma kuliko kusonga mbele. Tena na kwa nawakumbusha wasidanganywe na views wa YouTube, maana ndio kitu pekee wanachoona. Okay, sasa hivi naangalia sana YouTube, mimi nishakuwa mkubwa. Okay, zaidi ya hapo
Hamna cha ziada.
mimi huwa nawakumbusha vitu vingi sana, huwa nawakumbusha vitu vingi sana. Kuna kwanza haikuwa siwezi kusema eti lilikuwa kiki, hapana, ila tulitesti tu mitambo tu.
Yeah.
Kuna picha fulani hapa za Emoda na demo fulani hivi zilivuja hapa.
Yeah. Zile sijui jamaa akakutesa sijui sister yangu sijui nini.
Yes, umekumbuka hicho ya.
Yeah. Yeah.
Tulijaribu tu kutesti tu mitambo tu, niliongeaga na director Sebastian, ngoja kwa tutesti mitambo. Tulitesti mitambo kidogo tu,
Mambo alienda yale.
kitu kikaja,
Lakini hayakuwa na mwendelezo sasa.
kitu mwendelezo sasa hakuna.
Okay.
Bro, tuna safari ndefu sana.
Na wasanii changamoto bado ipo kubwa na ni swala la kubadilika kwa sababu akili wanayo na industry wanasoma mazingira, kwa sababu unatakiwa watu kujifunza kupitia watu wengine. Kama kila siku watu wanafuatilia industry ya Tanzania na wanaona inavyokwenda, kwa nini watu wasio wanaiga pale?
Yes. Wani, kwa nini usiige?
Yeah.
Yaani ndo shida pekee ambayo sisi kwenye industry yetu tuna na tutachelewa, na tutachelewa. Mimi nitawapa mfano mmoja. Tena nawapaga mifano haya ambayo haihitaji hata kufikiria sana.
Yeah.
Why wanaona Dick Really sasa hivi ana kiki? Why wanamuona P-Boy huwa azimi? Kwa nini wanamuona Nyagu huwa azimi? Kwa nini Kizo Boy huwa azimi? Kwa nini Folo ni nadra sana kumuona Folo amezima? Kwa sababu gani? Industry yao iko hot, wana matukio ukiachana na mziki wao.
Kweli wana matukio mengi sana.
Pia matukio wanayo. Ndio maana hakuna mziki, hakuna chochote kile bila matukio, hakijawahi kuwepo hicho kitu, hakijawahi. Kwa sababu mimi kama shabiki yako siwezi kukaa kila siku nasikiliza mziki wako, never. One of my favorite song Bongwana Bote, lakini inaweza ikapita hata wiki siusikilize.
Inawezekana.
Aliwe Amboti ni wimbo mzuri sana, binafsi naupenda, lakini sikumbuki mara mwisho niliusikiliza lini. Nachowaasa wasanii wetu, industry inaenda kwa matukio, ukatae ukubali, huo ndo ukweli na hiyo ndo hali halisi ya industry zote duniani. Kwa sababu gani?
Yeah.
Shabiki hawezi kukaa kila siku anasikiliza mziki wako tu, hapana. Wasanii ni wengi sana duniani, tena ni wengi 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 sana duniani.
Kwa hiyo kinachokikeep in touch kwa mashabiki zako ni nini? Ni life yako beside mziki wako. Kwa hiyo tusipokuwa active kwa mashabiki zetu tutachelewa sana tena, na tunaweza tusifike kabisa pale tunapopataka. Wasanii mtaendelea kuspendi hela, turudishe hata thumni ya kile mnachotumia, kwa sababu hakuna mtu atakayewapa madili, hakuna mtu atakayewapa shows, hamna chochote kile mtakachokipata.
Hawana ushawishi.
Copy my word, huo ndo ukweli ambao mnatakiwa kujua, hata kama ni mchungu, mezeni hivyo hivyo.
Kwa sababu mwaka ndio hivyo unaelekea kufika mwisho, ni mwezi wa 12 huyu. Tunataka geuza mwaka, tuanze mwaka mpya hapo 2025. Mambo matano tu ambao wanaweza wakazingatia yakabadilisha mfumo na industry ikasogea mbele.
Moja,
Yeah.
mziki mzuri,
Okay.
quality kwenye kazi zao,
Mziki mzuri yani kuanzia production nini na nini mambo kama.
yani production kila kitu, na sio zile nyimbo ambazo zimemixiwa, utafikiri zimemixiwa na kwenye simu.
Yeah.
No, waongeze quality ya production.
Okay.
Pili,
Yeah.
wasanii wawe active
Active.
kwa mashabiki zao, wawe active kwa mashabiki zao. Tatu, baada ya wao kuwa active kwa mashabiki zao, kwa sababu wameamua kutumia hela zao kushuti video, wameamua kutumia hela zao kufanya nanilii, kufanya kutengeneza production zao, hivyo hivyo wanatakiwa kama wasanii wajikusanye, waanze kuandaa show zao, ziwe za free au ziwe za viingilio. Nne, kama wasanii wanatakiwa wajue mashabiki zetu a part of music wanataka nini, a part of music wanataka nini, kile wanachokitaka wawape, kwa sababu mshabiki hawezi kukaa tu anasikiliza mziki wako. Tano, inafungwa na kitu cha kwanza na cha tatu,
Yeah. Okay.
mziki mzuri na matukio kibao.
Na matukio kibao.
Hapo mpaka tunafika 2026
Okay.
kuna watu tu watastuka huko kuna nini. Alafu tena tupo, alafu tena tusiji switch off. Tuko Marekani.
Okay. Yeah. Tupo Marekani. Ndio.
Yani tusijizime data kabisa.
Tupo Marekani.
Tuko Marekani.
Mwisho wa dunia hapa.
Tena opportunity walionayo, moja ni kukaa Marekani, mbili ni mashabiki wao wengi sana watakao wafuatilia sana na wanaowafuatilia sana wako Marekani.
Kweli.
Unataka kingine nini? Ukienda Bowling Green pale ukiandaa show utapata watu. Ukienda Indianapolis pale ukiandaa show utapata watu. Ukienda Arizona Phoenix pale ukiandaa show utapata watu. Ukienda Louisville utapata watu. Ukienda Kansas ndo Lugufu iliyochangamka sasa.
Lugufu iliyochangamka noma sana. Yeah.
Ukija Des Moines ndo JB sasa utapata watu.
Yeah.
Lakini kwa huko ndo usiseme sasa.
Baadaye huko. Noma sana.
Lakini kwa sababu ukienda Buffalo, oho, watu wanaongezeka kila uchwao.
Ndo yani ndo kasheshe.
Kwa hiyo ukiwa active na ukiandaa show zako ziwe za viingilio, zisiwe za viingilio, lakini nawahakikishia ndugu zetu wana nguo nyingi sana ambazo hawajui wataenda kuzionyeshea wapi. Kwa hiyo kukiwa na ka event kokote ukikaandaa kiprofessional, watu watakuja.
Okay.
Na leo utapata hasara, kesho faida utaiona.
Oh,
Kuliko tu leo shoot video, kesho shoot video, tena kimya, kesho kutwa, mwaka unaisha, imeisha hiyo.
oh,
No, hatuwezi kwenda hivyo. Changamkeni wasanii wetu. Industry imelala.
oh, yes.
Yeah.
Oh, yes. Kwa kuhitimisha kabisa, naomba unitajie top 5 yako ambao umeona angalau wamejitahidi kwa nafasi zao.
Top 5 ya wasanii.
Mwaka huu wa 2024, kwa mwaka huu wasanii watano top 5 ya mwaka huu.
Gaspar,
Gaspar, okay.
Emoda,
Emoda, okay.
Nanare,
Nanare, okay.
Johnny Boy.
Johnny Boy, okay. Watano.
Tunaona wanne sijafikiria.
Wanne hao.
Tunaona wanne sijafikiria. Ina maana
Haujafikia huko pasta ya. Okay.
watano hapo ni Kasheshe.
Kwa hiyo hao wanne ndio umeona kidogo wamejitahidi kabisa.
Wamejitahidi. Nimesema Gaspar, nimesema Emoda, nimesema Nanare, nimesema Johnny Boy.
Ndio. Watano ni ngumu kufika.
Kwenye idadi ya wasanii wanaofika almost 40 naishia wanne. Hilo ni janga kwenye jamii. Hilo ni janga kwenye
Janga kubwa. Hawa uliowataja kwa mwaka huu ambao umeona wamejitahidi, nini cha kuzingatia pakubwa ili mwakani pia wawe kwenye top 5 yako?
Ukiachana na mziki mzuri wanaoutoa, ukiachana na ngoma zao ambazo zimejitahidi kwenda viral a little bit,
Yeah. Yeah. Yeah.
wachombeze na matukio kidogo.
Okay.
Bro, tunatusua. Mimi nawaambia akianza kwenda mmoja tu.
Moja tu ya industry yote inainuka ya.
Tanzania walimtuma Diamond tu. Sasa hivi ni daraja. Kila anayetoka anampanda Diamond. Anabaki on top, ana sustain pale alipo.
Kwa kweli.
Mwingine anakuja anamvaa Diamond. Na ana sustain pale alipo. Hii yani ndo, yani ile ndo ngazi. Kwa kukienda mmoja tu itakuwa njia ya wote. Nani sasa? Kila msanii anajikuta brand.
Noma sana. Kwa hiyo bado industry yetu inahitaji ushauri mwingi na unahitaji watu kuwa makini na kuzingatia wanachokifanya. Maybe tunaweza tukapata umoja ambaye atakainuka zaidi.
Kabisa kabisa.
Yeah. Basi bro, mimi nimefurahi tume open mic siku ya leo kwa niaba ya industry. Ndio hivyo, mwaka unaelekea kufika mwisho wake ili tuanze mwaka mpya. Umeongea mambo mengi kwa faida ya industry na faida ya wasanii pia. Labda cha mwisho cha
Na utakachowapelekea,
yeah, cha kukazia kabisa.
mimi siwachukii.
Okay.
Mimi wasanii siwachukii.
Yeah.
Na sio eti sipendi kuposti mambo yao. Before 2022 account yangu ilikuwa post 100%. Tuseme 99% nilikuwa na support wasanii.
Wasanii.
99%, yani ile 1% nilikuwa matukio mengine kama ya jamii, kama ya nini. Lakini na mimi nilifika hatua nimeposti posti zao zote nimemaliza. Ikaja ukuta sasa sina kingine cha kuposti kuhusu wasanii. Ikanibidi sasa ni switch 99.9% jamii, wasanii ndo ile ndo kale ka percentage, yani 000.1, yani kale sasa ndo wasanii.
Ile moja moja new song.
Kwa sababu nitaposti nini? Kwa mfano hivi nikienda kwa K-Light, what a new nitaposti. Nikienda kwa Emo,
Ajawa na tukio, hajaachia ngoma, ndio hivyo.
nikienda kwa Emoda, what a new nitaposti.
Labda ngoma mpya akiachia kama
Kwa hiyo tena ili ni posti K-Light, na hapo naongea ni mshikaji wangu, ndugu yangu kabisa. Ili ni mposti K-Light, itabidi tena nirudi mpaka kule kwenye yale matukio na nilia ya yule demu, yule Antonella, which is vishapita way back.
yeah. Ishapita kitambo sana mpaka kutishiana nini. Noma sana.
Yeah. Vishapita huko way back. Nothing new.
Sema kiki zipo ndio hivyo, hata hawajui kudili nazo.
Na sasa hivi nimewaintroducia watu wengi sana.
Kiki zipo, nimeona hilo, kiki zipo sana.
Nimewaletea watu wengi sana, wanashinda tu kuwatumia. Na wajua hata watawatumiaje. Na wataenda na wengine watakuja kwa sababu request ni nyingi sana. Ndio hilo tu bro, asante sana kwa muda wako bro, na nimeshukuru sana.
Ya, asante sana bro kwa time yako, asante kwa kuja kushare mawili matatu kwenye open mic za Didas TV. Asante mwanafamilia wa Didas TV kwa kuendelea kutufuatilia. Tukutane kwa wakati mwingine.